إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naihusia kwanza kabisa nafsi yangu pamoja na kukuhusieni enyi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa juu masala mazima kumwogopa Allah jalla wa ala. Katika hutuba iliyopita ilikuwa inazungumzia masala ya mtu kutafakari katika aya za Allah jalla wa ala, na hususan katika vipindi vitatu ambavyo vimetajwa. Kuna vipindi vya viwili vya udhaifu na kuna kipindi kimoja ambacho yeye binadamu huwa anapata nguvu. Walillahi alhamdu, asilimia wengi kipindi cha kwanza tumemaliza udhaifu wa mwanzo. Baada ya pale tulipozaliwa tulikuwa madhaifu, kwa hiyo ikawa sisi wenyewe hatuna uwezo wa kula, tukawa tunalisha, tunalishwa, tukatoka kwenye hatua hiyo, yaani tukawa tunakula wenyewe, kwenda kwa watu wezi, mara tunatembea, mara mtu anakimbia, ale anafanya shughuli nyingine, kwa hizi kuita baba wala mama, mwisho vyote anavifanya. Katoka kwenye udhaifu ambao kuzaliwa, alafu baada hapo kuna nguvu ambazo Allah yeye amezitaja. Kipindi cha nguvu hicho ndio wengi sisi hapa ndio tuko. Alafu pia kuna kipindi kingine cha udhaifu mwingine ambao udhaifu wa uzee pamoja na kutoka mvi na kuondoka duniani. Sasa kabla tujafika kwenye kipindi hicho cha mwisho, yani cha uzee, katika kipindi cha ujana, kwa mujibu wa aya zile tulizosoma sisi tukatuzitafakari. Katika kuzitafakari kwake na kuzifanyia kazi kwake, sisi tunatakiwa kwanza yetu hapa tulipo katika kipindi hiki tuwe tuna mtindo wa kujichunguza kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo mada ya leo tutazungumzia masala ya kujitambua mtu na kujichunguza Muislamu. Na katika utaratibu mtu wa kujitambua au kuchunguza katika njia muhimu nzuri sana, unapokaa peke yako au na familia zako, yani jaribu kuwa na kawaida kujiuliza maswali kama ifuatayo, na maswali kama kadhaa. Wewe mwenyewe kama mwenyewe unavyojiona hapo ulipo, nguvu unazo, afya unazo, unaona, wasikia, wakimbia, hapo ulipo afya unazo, si ugonjwa. Jiulize swali lifuatalo, wewe na maana, au mtu kama anakuuliza wewe ni nani, wewe kama wewe ni nani, au unaweza kujiuliza mwenyewe mimi ni nani katika upande huu wa dini ya Allah. Maana yake katika swali hili alikusudiwi kwamba labda utaje makabila au Utaje jinsia, wewe utaje maana wewe una wadhifa gani maana katika dini ya Allah. Wewe ni mwanafunzi ambaye almubtadi au mutawassit au almustafid, wewe mwanafunzi ambaye unaanza sasa au ambaye wewe uko katikati au mtu mwenye kupata faida. Na ikiwa kama ni mzazi au mlezi, na pia akajiuliza yeye ni mlezi au ni mzazi, anawasimamia kina nani? Na ikiwa ni mtu wa kawaida pia anaweza kujiuliza, wewe mtu wa kawaida, wewe kama wewe ni nani katika upande wa dini? Katika upande wa dini yako wewe hata ukitizama au ukajichunguza, wewe kama nani? Hiyo swali hilo utakapojiuliza, baada ya kujiuliza basi huenda yakapatikanika ni majibu maendeleo baada ya kujiuliza, na anaweza ukawa na tija mzuri baada ya hapo. Lakini ikiwa haujapata majibu kwamba wewe ishara ya kujitambua kwamba wewe hujui, wewe unapata mkumbo na huna makusudio, na safari yako hiyo ikiwa utaishia hiyo kaburini, utaenda kaburini, wewe ukapata hasara tena kubwa, kwa sababu mwenyewe hujajijua ni nani na hujajitambua wewe ni mtu aina gani. Baada ya swali la kwanza kujiuliza wewe ni nani, ukapata majibu yatie mfukoni, alafu jiulize swali la pili, wewe kweli unataka nini? Wewe unataka uwe nani katika dunia hii, katika ulimwengu huu? Wewe kama wewe unataka uwe nani? Yaani katika upande wa Allah wewe una maana au una malengo gani katika maisha yako yote utakapoishi, utapoondoka, wewe unataka uwe nani? Ili kama unapofariki watu wanahitajia labda historia yako, wakujue, wakutaje kama nani, wakutaje wewe, wakuone katika watu wa kheri wenye kujitolea, katika watu wa saimun wenye kufunga, alqaimuna billaili wan nahar, wenye kusimamisha ibada usiku na mchana, au wewe ni mwanafunzi, au wewe ni mtu aina gani, au ni msanii, au wewe kama mshabiki wa mpira. Kama watu wanahitaji historia yako baada ya kufa kwako, wewe unapenda utajwe kama nani? Sasa na hiyo hatua uliokuwa nayo, je, kama utakufa sasa hivi, je, utatajwa vipi? Hili ni swali pia wewe unapokaa na familia yako ujiulize, nyinyi mnataka muwe nani? Ni mawaziri? Yaani muwe madoni? Muwe watu aina gani? Yaani hilo liko wewe mwenyewe ujiulize. Ukishapata jawabu juu ya jambo hilo au umekosa jawabu, ukipata jawabu itakuwa ni vizuri. Kama utakosa jawabu, kwamba hiyo itakuwa ni ishara kwamba wewe hauna malengo katika dunia hii na hujui chochote unachofuata, bali unafuata mkumbo, namna vile watu wanapofanya au wanapopiga mayowe, na unafuata hivyo hivyo. Na hii ni ishara mbaya kwamba wewe utakuwa umefeli. Kwa katika umri huu wa nguvu wa ujana, kabla hujafikia kwenye stage hiyo, kwanza jiulize maswali hayo. Alafu ukisha kupata majawabu juu ya maswali hayo au hujapata majibu, pia unaweza kujiuliza swali jingine la tatu. Je, ikiwa ndio hivyo sasa, nitumie njia gani au taratibu gani nitoke hapa nilipo niende sehemu nyingine? Sababu hapa pengine ni mahali sio kabisa, mahali pabaya. Huenda kama nikifa hapa, hadi historia zangu na maana zikatajwa sivyo. Sasa unaweza kujiuliza bana swali hilo. Kwa hiyo hii baada ya kupata majibu juu ya mambo hayo, kama mtu mtambuzi mwerevu atapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ikiwa hauna majibu kwamba wewe hujitambui na hujielewi na unafanya nini na hujaletwa kwenye dunia hii wala hujui nani kakuleta na huyo alikuleta anataka kitu gani, kwamba wewe hujui chochote bali wafuata mkumbo, na hii ni alama ya hasara. Wallahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Min hadithi Abi Huraira, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa uzuri mwa utimilifu wa Uislamu wa mtu ni mtu kuacha jambo lile ambalo yeye halimuhusu. Miongoni mwa Uislamu wa ukamilifu wa jambo la mtu, Uislamu wako uwe mzuri, basi ni mtu kuacha jambo yeye alilomhusu yeye, muda wa kuwa jambo hilo alikuhusu wewe, achana nalo. Al-Hafidh Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala katika kitabu chake Jamiul Ulum wal Hikam akisherehesha hadithi iliyo kwenye 40 Nawawi, kwenye kitabu cha Imamu Nawawi, hadithi hiyo iko inda Tirmidhi na baadhi ya wanachuoni katika sunna imekuja. Hapa anasema anna min husni islamihi tarkuhu ma la yanihi, hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu kwanza kuacha jambo ambalo yeye alilomuhusu, muda kuwa jambo hilo alilomuhusu alimuhusu, asema min fi'li wa amali, kutokana na vitendo na kauli. Waktasara, na akafupilizika ma la yani, katika yale ambayo yanamuhusu yeye, yakafupilizika hivyo, min al-aqwali wal af'al, kutokana na kauli na vitendo. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu kwamba Uislamu wake uwe mzuri, basi ajishughulishe na jambo ambalo yeye linamhusu. Sisi wengi kuanzia tulabu ilmi na wengineo, kwamba sisi hatuyafanyi mambo ambayo yanatuhusu. Tunakuta mwanafunzi yeye kama yeye mwanafunzi, lakini ana jambo lingine analifuatiliza, wala yeye hajaambiwa atoe mchango, analishabikia au analifuata katika jambo ambalo halimuhusu. Na leo tukimuuliza katika masomo yake haelewi katika masomo hayo, lakini katika upande mwingine yeye yupo juu kabisa, kila kitu atakuelezea. Sasa hii ni alama, anasema wanachuoni, ni alama mtu kupata hasara, akashughulika na mambo ambayo yeye hamuhusu. Alilmi kwamba wao wanatoa uvumbuzi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona jamii ya watu wengi wanaacha yale ambayo wao yanawahusu, wanakimbilia katika mambo ambayo wao hayawahusu. Sasa kitendo kile kinaharibu katika upande wa mambo yao yanaharibika, na pia wakati mwingine yanaharibu katika mambo ya akhera yao. Kwa sababu gani? Wanafuata mambo ambayo wao hawayahusu kabisa. Sasa katika huyo Al-Hafidh Ibn Rajab akataja kauli al-Imam Al-Muarrif rahimatullahi ta'ala yaqul, akawa anasema katika jambo kwanza la wema waliotangulia salafu salih, baada ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo, walikuwa wanajifunza kutengamaa na kujishughulisha katika yale mambo yanayowahusu, na walikuwa wakiingia katika mambo yasiyowahusu kwa kadiri ya hali, pengine kaitwa ili pengine atoe mchango au sapota au fatwa, akiwa akienda kwa kadiri ya hali, na kuwa alikuwa ingi moja kwa moja katika jambo hilo, kwa sababu nakuta hilo jambo yeye alimuhusu, na ilikuwa anaona pembeni pembeni tu mambo ya lahu ya mchezo, yeye anaacha kabisa. Sasa al-Imam al-Muarrif rahimahullahu ta'ala yeye akawa anasema amru ana fi talabi, jambo ambalo nilikuwa mimi nikilitafuta mundu kadha wa kadha sana, tokea miaka hiyo, lam aqdiru alayhi, nilikuwa sijaliweza yani kulipata, walastu bitarikin fi matlabihi abadan, na mimi sikuwa mwenye kuliacha katika kulitafuta jambo hilo. Qalu, wakasema watu kumuuliza, wakamuuliza wama hii, na lipi jambo gani hilo unalosema wewe umelishindwa na ukilitafuta tokea miaka mingi? Akasema alkafu, alkafu amman la yaanihi ma la yaanihi, kujizuia kunako jambo ambalo mimi alinihusu. Jambo hilo limekuwa ni gumu. Kwa hiyo jambo la kuacha mambo ya watu ukanashughulika jambo la peke yako, ili jambo kwanza lina ugumu.
Wanachuoni zimenukuliwa kwamba wao walichukua muda mrefu katika kujifunza. Kwa maana jambo hili hata kama wewe umezama katika kuyaingilia mambo ya watu, wewe hayakuhusu, watakiwa ujifunze, na ukijifunza utaweza, na kumwomba Allah Jalla wa Ala kufanyia wepesi, basi utaweza. Kwa hiyo katika masala mazito nayo mtu kuacha yale mambo ya watu. Akasema pia Al-Hafidh Ibn Rajab akanukuu kauli kutoka Abu Ubaida, rawa Abu Ubaida an al-Hasan, ipokelewa kwa Abu Ubaida kutoka kwa Hasan rahimahullahu ta'ala, anasema min alamati, ni katika alama za mtu ambaye huyu kwamba hajielewi, hajifahamu, ni au katika alama za mtu ambaye ya kunyimwa mtu zile kheri, anasema ni mtu kufanya mambo ambayo yeye hayamhusu. Na pia ikanukuliwa kutoka kwa kauli kwa muarrif, anasema kalamu al-abdi ma la yaanihi hirmanun nasrun min Allah azza wa jalla, maneno ya mtu ambayo yeye anaingilia mambo ambayo hayamuhusu, huku ni kunyimwa nusura kutoka kwa Allah jalla wa ala. Mtu anafuata mambo yeye hayamuhusu, anasema huku ni kunyimwa nusura. Ikiwa ndio hivyo, asalafu wanaamini na wakiitakidi kwamba mtu kuyakimbilia mambo yeye hayamuhusu, huku ni katika kwanza kudharauliwa na Allah na pia na kunyimwa nusura ya Allah jalla waala. Sasa katika upande wa watu, wanasema watu wamegawanyika aina mbili. Kuna watu ili Uislamu wake uwe mzuri, basi atakiwa afanye jambo ambalo yeye linamhusu, sehemu ya kwanza. Na ukitaka Uislamu wako uwe mbaya, basi fuatilia mambo ambayo wewe hayakuhusu. Katika nukta hii tunaiunganisha na kule kwamba tukiwatizama hawa watu wanafunzi na watu wengine mfano wake, kwamba wao wameenda kushabikia au kufuata mambo ambayo wao hayawahusu. Ndio maana kwa kitendo hicho ikawao ifikia stage wao hawajitambui kina nani, kwa sababu wakiyafanya mambo ambayo wao hawayahusu, wao wakiyapapelikia. Utakuta mwanafunzi anaacha pengine mwenyewe anahifadhi juzu moja, lakini utakuta yupo mbele katika masala ya kufuatilia watu. Utakuta watu wamegawanyika, wanafuatilia wachezaji wa mpira, ima wa nje au wa ndani, katika biashara zao na posho ambazo wanazipata katika uwanja. Yaani kuna watu wamehifadhi kichwani, sio ana simu, ana kazi yake yeye hata zile bado akizipata, yeye kazi yake kutazama taarifa hizo tu. Na kuna watu wanafunzi ambao talabul ilmi ash-shar'i, wao wakiamka tu, wao kazi yao kutazama wasanii, msanii gani au mambo ya muziki, msanii gani amefanya vizuri katika Afrika na mfano huko duniani. Kwa hiyo yeye kazi yake hiyo, kama talibul ilmi, ima sheria au upande mwingine wa sekula, yaani wamezama katika upande huu. Unakuta mtu mwingine yeye muda akitoka asubuhi tu mambo ya siasa anapiga zogo, muda mwingi anamaliza katika kuongea mambo ya siasa. Anasema hizi ni ishara kwamba mtu huyu pia hajielewi au hajitambui, kwa sababu ameacha jambo la msingi ambalo lenye manufaa akaliingia jambo ambalo yeye halina manufaa yoyote. Kwa hiyo kila Muislamu yeye mwenyewe ili asidharauliwe na Allah jalla waala, wala ili asikose nusura ya Allah, basi ashughulike na katika jambo linalohusu. Katika mambo yanayohusu mwanafunzi ni kusoma na kuwa na malengo katika kusoma. Wewe unasoma na maana uwe nani? Wewe ukiwa unasoma na maana kwa hatua gani utafikia wapi? Baada ya muda gani? Na yote haya kwa sababu wamesahau masuhulia. Kwa hiyo kila mmoja akumbuke masuhulia kwamba yeye atakuja kuulizwa na atakiwa atoe mchango katika Uislamu. Kila mtu twauliza tambihi kwamba adawatu salafia tahtaju ila rijal, tambia kwamba dawa ya salafi ahlus sunna wal jamaa wanahitajia wanaume. Tukisema kauli hizi tunaendana sawa kwamba dawa hii inahitajia na wanaume, sio watu wenye jinsia za kiume, kwa sababu kuna watu wana jinsia za kiume na kuna watu wanaume. Allah mwenyewe ameelezea, qul Allahu ta'ala Akitaja mambo madogo madogo katika jinsia za kiume, akasema usikumullahu lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Allah nakuhusieni kuwapa watoto wa kiume fungu moja, fungu mawili, mfano fungu moja mfano wa binti wawili. Katika upande wa mirathi kuna dada na kaka. Kwa hiyo madada wawili fungu atawapata ndio sawa sawa na fungu la mwanamume mmoja. Wanasema hii katika mambo ya jinsia, haijalishi awe mdogo, muda kuwa ni mwanaume atapata mafungu mawili, awe mzee, muda kuwa ni mwanaume atapata mafungu mawili, na mfano watu wengineo. Lakini katika masala ya kusimamia familia akajataja hivyo kusema akasema arrijal, akasema adhakari, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wenye kusimamia wanawake familia, kwa sababu sio kila mtu mwenye jinsia za kiume ana uwezo wa kusimamia familia. Hiyo alipo wale wanaume ndio wanakuwa na uwezo wa kusimamia familia. Pia Allah akataja tena arrijal la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Rijalu akataja wanaume, wale wanaume wao hawachanganywi, hawabaishi na biashara, wakaanza kumdhukuru Allah. Akataja sifa za kiume, na ipokelewa kutoka yaani athar kutoka Abdullah bin Mubarak akasema kuhusiana na masala ya ilmu alhadithi, akasema ilmu alhadithi dhakaru, elimu ya hadithi ni dume, la yuhibbuhu illa dhukur, elimu hiyo haipendi isipokuwa wanaume, mina rijali, katika wanaume. Elimu hii ni dume, hawaipendi isipokuwa wenye jinsia za kiume katika wanaume. Kwa hiyo akataja na maana. Kwa hiyo katika mambo ya dini ya Uislamu kiujumla, wanahitajia watu wanaume ambao wanaojielewa, wenye malengo, wenye makusudio kwamba hicho anachokifanya, kwamba yeye atakiwa awe nani, mbele kuna masuhulia huko, watakiwa familia, usimamie familia, watakiwa wasaidie watu, lakini watu wengi huko hafiki kutokana hawa hawana malengo na kuto kujielewa. Sio hivyo tu, hata upande wengi huko utakuta watu wamefeli shule kwa sababu walikuwa hawajielewi. Wao wanasoma wawe nani, wawe ni kina nani. Tukiacha mambo ambayo umesomea jambo fulani, umefanya vizuri, lakini hamna kazi. Sasa kuna watu na maana wao hawajielewi, yaani si kwa mfano anakuja yeye ajue anakuwa nani, kusoma kwake yeye atakawe nani. Ile ni ishara ya kupata hasara na kufeli na huyo kuto kujitambua. Sasa katika upande wa dini wanafunzi watakiwa hivyo, watakiwa wajitambue wao mbele, wana masuhulia. Hii dawa itakiwa itembee mbele. Hivi vituo kama hivi vya kufundisha dini katika mji kama huu viwe zaidi ya 10, ili itapokuwa zaidi ya hivyo, kuna watu na maana alizobida zitapungua wenyewe. Lakini ikiwa na maana watu hawajitambui kwenye jamii kama hiyo, sasa vipi itakuwa dawa na watu wake hawajitambui? Kwa hiyo takiwa kila mmoja yeye mwenyewe ajitambue, na miongoni ya kujitambua kujishughulika na jambo ambalo wewe linalokuhusu, lile linalokuhusu wewe achana nalo. Kwa hiyo inshallah tukipata muda mwingine tutaelezea ni kauli za wanachuoni katika mada hizi. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum.